Harusi hapo kwa haraka. Ya 24 mstari wa kwanza hadi wa tatu yanayohusiana na jambo hili la kutangaza uchumba. Na mambo haya sio kwamba ya kipagani, mambo haya ni ya kibibilia kabisa. Hasa yalianza kule kutoka kwenye nyumba ya baba yetu wa imani Ibrahimu, alipokuwa anataka mtoto wake akiwa kule ugenini, anataka mwanawe akapate mwanamke kule kwa ndugu zao kule alikotoka, kwa ndugu zake wakina Tera. Basi akasema, ninaomba nenda kanitafutie huko mwanangu mwanamke kule kwa familia yangu. Na alivyo kule kwenda kule akamkuta yule binti mzuri, anaitwa nani? Nyinyi hamsomi Biblia? Rebeka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alivyoenda pale kwa Rebeka, kuna vitu vikatolewa pale, wakambariki, wakasema sasa sisi tumekuruhusu uende, na familia yote wakawepo pale, akapata kibali kwamba sasa wewe you have to go. Soma hautalikuta neno uchumba, bali utakuta neno linalosema kuposa, kama jinsi ambavyo Yusufu alienda kuposa kwa nani? Kwa Mariamu. Na haya maandiko matakatifu ukitaka kuyajua utakuta katika kitabu cha Luka ile sura ya 2 na mstari wa 5. Sasa niende moja kwa moja na kuanza katika maelezo ya ibada hii. Kiini cha kutangaza uchumba na kuvalishana pete. Hiki kiini ni dhahiri ya uchumba ni ahadi inayofanywa na hawa watu wawili mbele za Mungu na mbele za kanisa kwamba wataoana. Hii ibada tunaifanya haya, wanataka watuhakikishie, watuambie kwamba wao tayari wameshakubaliana watakwenda kuoana. Ahadi hii inakamilika kwa maneno ya vinywa vyao na inadhibitike kwa maneno ya vinywa vyao na dhamira ya dhati mioyoni mwao. Ni vema ifahamike kwamba watakapokuwa wamevalishana pete ile ya uchumba ni kitu cha ziada tu na sio cha lazima. Watu wanaweza kutangaza uchumba hata pasipokuwa na pete. Kwa hiyo hiki ni kitu tu cha ziada, lakini ile makubaliano yao kutoka kwenye ndani ya mioyo yao ndio kitu cha thamani yanayoelekea katika ndoa. Tunapotangaza leo chumba, Nyemo na Suzana tunawafunga. Mtu akija kwa mzee Filimoni anasema ninataka kukuchumbia, marufuku. Anyamaze kimya kwanza, ili vipingamizi kwenye ndoa vikitokea alafu ikavurugika, ndio anaweza akapeleka maombi kwa mzee Filimoni. Linapofanyika kwa wazi, kusudi la pili ni kwamba linapofanyika kwa uwazi mbele ya kanisa, linawaleta wawili hawa heshima mbele ya kanisa, linaleta heshima kwa walezi au watetezi, linaleta heshima kwa wazazi. Kanisa linashauri uchumba ufanyike Usifanyike kwa kificho. Maana yake nini kipengele hiki? Ni kwamba mnapotangaza leo uchumba, oh, na watu wametoka sijui Chawa, wametoka wapi, imeleta heshima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini niase wale wanangu wengine ambao bado mnaendelea na tunatamani tuone kwamba siku nyingine na nyinyi mnakuja hapa tunatangaza uchumba wenu. Msichumbiane mitandaoni. Siku hizi kuna wachumba mtandaoni, si ndio? Kwenye Facebook. Ukiona tu mwanamke amesuka nywele, alafu wajanja, hata ni kilema anapiga huko ambako ameweka wigi. Huku inawezekana ni kiwete, wewe hujui. Alafu mnaanza kutumiana ujumbe na nini na nini, alafu unasema nitakujumba. Siku ya kuja utakuta kiwete, kumbe ameweka sura tu. Kwa hiyo sasa ni waase kwamba kanisa msifanye uchumba wenu kificho kwenye vichochoro, acheni. Baada ya tamko hili ndipo vikao vya maandalizi vitakuwa vimeanza rasmi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tutakapokuwa tunatangaza uchumba wenu, tunawaweka wakfu pia. Ameongea mama dada mmoja alikuwa anatoa ushuhuda. Alisema kwamba yani mimi nilijua, alisema kuna majaribu na nini na nini na nini. We subiri hapa, sisi tunakutangazia. Maadui hawapo. Ngoja leo tumetangaza sasa. Tumemtangazia shetani na wajumbe wake. Ataanza kuwatuma wajumbe, watakuja, utayaona tu. Si walikuwa hawamjui Nyemo? Wataanza kumcomment na utaanza kupokea message. Sasa wewe ndio huyo sasa. Yeah. Yeah. Wataanza kusema nini na nini. Sasa leo tunapotangaza tunawaweka wakfu, hata hayo yaje. Mungu awalinde na watetee, mkaufike salama Suzana. Naomba tunapotangaza na furahi tuwaombee watu hawa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huyo dada alichokuwa anakiongea mimi nilikuwa nakielewa. Niseme niache? Afadhali. Nyinyi nachukua la wachache niache. Kwa sababu ninayajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunapotangaza ushindi naye shetani anajipanga kuharibu, kupiga vita ili kusudi aharibu. Mnakofi mengi na vigelegele. Kwa maelezo hayo, hebu mengine ngoja niyaache. Sasa tunaingia katika tendo lingine la kubariki uchumba wao. Naomba mnigeukie Suzana na nyinyi wasimamizi. Wewe umeoa? Hujaoa? Unaonaje chombo hicho hapo? Jamani, haleluya, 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 haleluya. Jamani, kama watu wanapiga debe, so wanapiga debe kwenye biashara zao. Mimi nina duka hapa. Je, wewe una kitu chochote ambacho una kionyesha kuwa ni ahadi yako? Inaitwa nini ile? Kitu chochote kinaitwa nini? Nadhiri. Una kitu chochote ambacho kinaonyesha kwamba utakwenda kuoana huyu niliyemjazia sifa nyingi? Nikianza kuzisema hapa ni nyingi. Una amana gani ya kudhihirisha ya kwamba utaoana na Suzana? Una kitu chochote? Una nini? Pete iko wapi? Ay, ay, ay. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo ya siku hizi ni ya kidigitali kweli. Pete inakuwa na mkoba. Na hii pete inaua. Yaani hii huwa inaashiria upendo. Huwa limechanua, limemwaga. Ina maana inaonyesha moyo wake ulivyomwagika kwa sana. Yaani umejiachia kabisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anayo pete, anamwahidi Suzana kwamba hatamwacha, ataifunga ndoa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amina. Sasa hapa nina mama mchungaji, mama, naomba uiombee pete hii kabla ya kuivaa.
Ili pete hii na yale ambayo wanaenda kuahidiana nao pasiwepo na kigeugeu chochote. Huu mkataba watakao ingia leo usivunjike mpaka siku ya ndoa yao. Naomba mchungaji uiombe.
Baba yetu uketie mahali pa juu sana pa kuinuka. Mkononi mwangu nimeshika pete ambayo Bwana umeikusudia wewe, maana mpango wa ndoa unatoka kwako. Katika ndoa ndiko kunakotoka wachungaji, watumishi wa Mungu na marais na mawaziri. Ninaamini kwamba kupitia pete hii ya ahadi sasa unaenda kuibariki, unaenda kuharibu kila mipango yote ya yule mwovu alaye. Tunasimama kinyume na kila mipango ya mwovu anayeweza kuleta vipingamizi juu ya ahadi hii ambayo imeandaliwa na wewe. Maana kila jambo Mungu wetu ni kusudi, na kusudi hili Mungu lilipanga tangu mwanzo, tangu mbingu kuumbwa. Mungu wetu na Baba yetu, sasa naileta mkononi mwako jinsi ilivyo. Ninaamini kwa mpango wako, kwa sababu wewe ndiye mkandarasi maalumu unayefanya mipango yote na miundombinu yote kwa ajili ya wanandoa. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen.
Naomba maiki nyingine.
Naam.
Unaahidi kwamba huyu Suzana ndiye mwanamke ambaye utaoana naye. Unaahidi utatunza utakatifu wako kwa Mungu na kujiweka wakfu ukisubiri kufunga ndoa. Kama ni ndio, sema ndio na Mungu anisaidie.
Ndiyo, na Mungu anisaidie.
Mpe Suzana mic. Umesikia alivyokuwa naitikia vizuri mpaka nikapenda. Na mimi nataka. Unaahidi kwamba huyu Nyemo ndio mwanamume ambaye utaoana naye. Unaahidi kutunza utakatifu wako kwa Mungu na kujiweka wakfu ukisubiri kufunga ndoa takatifu na huyu Nyemo.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Makofi na vigelegele. Vidole havina hata pete yoyote. Hana, muda mchache tu tena mkono utakuwa umeshabadilika. Jamani, haleluya. Sasa mshike mkono mchumba wako na kwa idhaa yako, kwa idhaa yangu mshike. Tamka kwa sauti. Kwa pete hii
Kwa pete hii
ninakuahidi wewe Suzana
ninakuahidi wewe Suzana
kwamba nitaoana na wewe
kwamba nitaoana na wewe
na Mungu anisaidie nitunze ahadi yangu.
na Mungu anisaidie niitunze ahadi yangu.
Mvarishe sasa taratibu. Haya. Nyosha juu kidole, nyosha juu kidole. Ya. Acha. Mwenyewe akuvalisha. Nyosha tu, nyosha tu. Nyosha. Haya, asante. Mwelekeza usoni kwake. Hivi. Mpe maiki. Haya, nifate maneno haya. Sema, kwa pete hii
Kwa pete hii
niliyoipokea ninakuahidi wewe Nyemo
niliyoipokea, ninakuahidi wewe Nyemo
kwamba nitaoana na wewe.
kwamba nitaoana na wewe.
Namuomba Mungu anisaidie nitunze ahadi yangu.
Namuomba Mungu anisaidie nitunze ahadi yangu.
Vigelegele kwa ajili ya Bwana. Haya, tena elekeza huko. Waelekeze. Kilikuwa hakina kitu kidole, lakini sasa ya. Hebu mpigieni Bwana Yesu kwa makofi mengi kwa ajili yake. Imeshakuwa booking hiyo jamani. Kwa hiyo bwana, kama ulikuwa mzembe kwenye maombi, nitakuamsha. Utaamka tu. Jamani, amina. Kwa saa hii utaamka. Tena inawezekana utakesha.
Hii zawadi ya Yesu itakukesesha. Itakukesesha. Hautalala. Jamani niwaonyeshe. Haleluya. Yaani huyu anasema kwamba huyu jamaa atachanganyikiwa. Amesema ana amana. Jamani amina. Yaani wewe Suzana leo umechanganya mwenzio kabisa. Jamani haleluya. Makofi mengi na vigelegele, nyema na furaha. Haleluya. Jamani Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba basi mke wako hiyo neno. Bye jamani, makofi mengi na vigelegele kwa ajili yake. Hicho anachosema kwamba unapokuwa tunanena kuishi pigie Bwana Yesu makofi mengi kwa ajili ya ngombe. Sisi kijua kabisa kwamba anasema kwamba wewe na safari nyingi. Haleluya, asante sana. Ehe, bado.
Unyenyekevu wa vijana hawa. Mimi nilijua bwana harusi mtarajiwa ni yule pale. Wametuchanganya kwa kweli. Mimi ni waase kwamba Mungu aendelee kuwabariki. Haya mambo ambayo mnayopeana hapo yaendelee kule nyumbani. Msifanye kwa ajili ya macho ya watu na kwa ajili ya desturi za watu wengine wanapofanyaga. Na mengine na mengine yaendelee vizuri. Niwatakie maisha mema na baraka za Mungu. Na hatua mnayoendea mbele kuna vita. Mpaka kwenye harusi kuna mchakato hapa katikati. Yule dada aliyerudi asubuhi mlisikia aliposema kwamba wadada tunaomba maombi. Kwa hiyo maombi yaendelee kila moja, haya mambo yafanyike katika Mungu. Mungu awabariki sana.
Na watafikaje? Ni kwa maombi tu. Ni kwa maombi tu. Wazee wa kanisa, wachungaji, naomba tushuke pale chini. Halafu nami nitaomba maombi kwa ajili ya watu hawa ili Mungu awalinde, awatunze, awape afya njema mpaka siku ile watakapokuwa wakisimama madhabahuni tena kwa ajili ya kula kiapo cha kuwa mume na mke. Lengo na kusudi la kuanzisha taasisi kama familia.
Lakini kwa ajili ya kusudi lako leo Bwana umeweza kuhitimisha mfalme, ukaweza kuweka maana mbele zako Bwana, kusudi kubwa ambalo Bwana umekusudia katika jina la Yesu mbele za umati wa watu wako Bwana, umeweza kuvishana pete siku ya leo.
Safari hii wameanza Nyemo pamoja na Suzana. Nasi Mungu leo wametangaza uchumba na kuvalishana pete engagement. Tunawaweka mikononi mwako Mfalme. Baba, walinde, watunze, Mungu wapiganie mpaka siku ya kilele cha harusi yao.
Ninaomba Mungu wa uzima, kusudi lako likasimame katikati ya maisha yao, ukaondoe vipingamizi vya kila aina ndani ya maisha yao, hila zote za kuzimu hazina kibali kwao katika jina la Yesu.
Tunasimama kinyume na kila roho zitakazoinuka kuwashambulia. Maneno ya watu, maneno ya ndugu, maneno ya jamaa yoyote, katika jina la Yesu yakaweza kushindwa. Bali Mungu, tunaomba wainulie watu watakaowatia moyo, watakaowafariji na kuwawezesha kufika katika ndoa ile Bwana.
Nguvu zote za giza, roho za uchawi, za ushirikina ninaziteketeza katika jina la Yesu. Ninapiga zote za kuzimu kwao, hazina kibali kwao katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu. Epusha magonjwa, epusha mikosi na ajali, na kila roho za adui zisiinuke kwa ajili yao, bali Mungu walinde, watunze, wapiganie.
Nang'oa pando Baba, wewe usilolipanda katika maisha yao. Ninaomba kusudi lako Mungu likasimame ndani ya maisha yao Bwana, kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Lakini pia kwenye safari hii wataanza mikao kwa ajili ya harusi.
Siwapite wanaposimama jua Bwana, nahitaji ukasimame pamoja nao Mungu wa rehema kuanzia sasa.
Naomba Mungu vikao hivyo vikafanyika kwa baraka, wainulie watu watakaowasaidia kufanikisha jambo hili katika jina la Yesu Kristo.
Wawezeshe Mungu wa rehema, kawalinde waingiapo wapitapo Bwana, kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Bwana, tunaomba na kuwaweka mikononi mwako kupitia jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu, naomba neema yako iwe juu yao katika jina la Yesu, kawabariki waingiapo na watokapo Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu wa Nazareti. Yesu, asante kwa ajili yote.
Amen.